Na wanaandika pia kwa moyo. Exodus chapter number 3 and verses number 21.
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa
Wamisri,
mbele ya Wamisri,
hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu,
hata itakuwa mtakapokwenda zenu.
hamtakwenda kitupu.
Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, miezi ambazo zimebaki ya mwaka wa 2026, inua mikono yako, sema roho ya kukosa mali, sema nimekataa kwa jina la Yesu. Sema wewe Mungu Baba, umeahidi kufadhili, naomba niwe sehemu ya wale wanaofadhiliwa na mbingu kwa jina la Yesu. Sema roho ya kukosa, roho ya kuachwa tupu, sema nimekataa katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Biblia inaongea juu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliishi nchi ya Misri kwa mkono wa utumwa ya Farao miaka ngapi? 430. Hao watu walikaa mpaka wakazoea hali, maisha ikawa ya kawaida, wakazoea utumwa, wakazoea uchungu, wakazoea kunyanyaswa, lakini wakati ikafika, nasema wakati ikafika, na wakati ulipofika, Biblia yangu inasema Mungu akawatoa katika nchi ya Misri, na neno la Mungu linasema Mungu akasema hao watu nitawafadhili. Oh, sema amen. Hao watu nitawafadhili mbele ya Wamisri, nitawafadhili. Kuna kitu moja nataka uelewe, hakuna mtu hata moja hana maadui. Nasema hakuna mtu hata moja hana nini? Maadui. Na one of the reason ya Mungu ambaye inasababisha Mungu kufadhili mtu ni kwa sababu ya kunyamazisha maadui. Hey. Nasema ni kwa sababu ya kunyamazisha maadui. Wale ambao walizoea maisha yako hayana dhamana, maisha yako haina dalili, the same people ndio watasema Mungu wao amewabariki. Naomba leo Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Nasema leo Bwana akubariki kwa jina la Bwana. Biblia inasema Mungu anasema nitafadhili watu hawa mbele ya Wamisri. Rudia tena.
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri.
Nami nitawapa watu hawa kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Mbele ya nani?
Wamisri.
Wamisri ni kina nani kwa wana wa Israeli? Ilikuwa ni watu ambao walikuwa wanawatumikisha kwa ukali, kwa uchungu, vile nimesema. Watu ambao walichukua watu hawa kuwa mateka, watu ambao wamechukuliwa kwa slaves. Ndio Mungu anageuza kibao, anasema nitafanya watu hawa kufadhiliwa. Leo niko na habari mbaya kwa wale ambayo wamekuonesha madharau miaka yote. Nasema kwa wale ambao wamekuonesha madharau miaka yote, ninaona mambo yakibadilika. Nasema ninaona mambo yakibadilika. Maybe wewe unaona kama mambo yamekuwa mazito kiasi ya kwamba karibu ujiachilie kwa mikono yao. Leo sauti ya Mungu inasema usijiachilie. Gusa mtu mwambie usijiachilie. Mahali ambapo umeona ya kwamba karibu surrender, karibu inue mikono, ndio Bwana anasema nitakufadhili. Nasema Bwana anasema nitakufadhili. Praise God. Maandiko inasema ya kwamba Bwana alipo design shamba la Eden aliweka how many rivers? Sema four rivers ya kuleta maji katika shamba la Eden. Alafu Biblia inasema kuna river moja Ambayo ilikuwa inaelekea kwenye eneo la dhahabu. Sema eneo la dhahabu. Naomba Bwana leo ni pamoja ielekee kwa njia yako kwa jina la Bwana. Nasema ielekee kwa njia yako kwa jina la Yesu. Juzi nilikutana na mkubwa moja na tukaketi kwa meza tukiongea tu mambo fulani, ikafika mahali sasa tukaamua kuongea general talk ya wazee, na akaniambia, askofu, miaka za nyuma, elewa kile najaribu kusema, sehemu za Malindi, Lamu, wakubwa wote Kenya walienda wakainvest Malindi na Lamu, na it is true, maana niliwahi enda kuhubiri Mombasa na mzee mmoja anaitwa Kioli akaamua kunipeleka Malindi. Kuna mahali pale sijui inaitwa Viga Ranch, niende nikunywe kahawa. So tukiwa tunaenda ni mahali pamoja imefensiwa, ni kama kutoka karibu na Rumoro area hii yote, one fence. Kumbe ndani hapa ni estate ya wakubwa wote Kenya. Na uani mo. So kule katikati kuna hoteli, na hiyo hoteli ndio walikuwa wanapelekwa mahali ambayo wanacheza golf. Gusa mtu mwambie nimekataa kujiroroka kigurudumu peke yake. Mahali ambao kila mtu anatoka kwa nyumba yake, yule mwingine anatoka pale, yule mwingine anatoka pale, wanakutana kwa uwanja kucheza golf. Si unajua golf ile kitu kupiga na mwiko. Sasa I found myself there nikikunywa kachai. Sasa nikawa natembea sasa, si hata na mimi ni mkubwa sasa. Ninaangalia kuna kitu ilikuja kwa mawazo yangu. Kuna watu ambao tunaishi nao hii Kenya, lakini ni kama wanaishi kwa ulimwengu fulani. Gusa mtu mwambie Mungu akuingishe kwa hiyo ulimwengu. Akaniambia nao ni kama imeshift kidogo kwa sababu ya kiusalama. Hiyo wave sasa imerudi tena, imeenda Transmara. Imeenda wapi? Karibu sasa wakubwa wote wana makao kule. Kwa sababu mwambie kwa nini wewe uende pande hiyo? Akaniambia the next destination ni Samburu. Ni nini? Haya. Ni wapi? Next destination ya investment ya wakubwa wote unawaona Kenya na watu ambao wanaona mbali ni Samburu. Nikauliza why? Akaniambia Samburu ile minerals ziko, gold, mining, hizi vitu zote zimeshikamana hapa, inapangana hivi mpaka mafuta ya ndege. Na ukitaka kujua siku moja, enda tafuta ofisi ambayo imefunguliwa hapa, ina ofisa ya kudili na mambo ya mining na gold hapa, ndio uweze uelewe where you are. Kaniambia, man of God, wacha kuona mambo ya insecurity ambayo around, wacha kuona bunduki ambazo zinabebwa bebwa huko ovyo ovyo. Fungua macho tena uona pande hiyo ingine. Hey? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. That's why I say kuna what we call appointed time of God. Unaweza kuwa kwa situation fulani kwa muda fulani mpaka ionekane kama unaisha, mpaka uonekane kama una future, lakini appointed time of God ikishafika, ile miaka yote ambayo imeharibiwa, Jehova anarejesha. Nasema Jehova anarejesha. Inua mikono yako, sema haleluya. Neighbor, neighbor, neighbor. Kuna majira ya turnaround. Ongelesha mwambie neighbor, kuna majira ya turnaround. Kuna hiyo ambayo tunaita appointed time. Na ni nini ambayo inahitajika ndio niweze kufikia kwenye malengo hayo? Sio shida ambayo unapitia, sio upungufu ambayo unapitia, la hasha, ni kuwa katika right position. Sema right position.
Ongelesha mwambia right position. Lazima uwe kwenye nafasi sawa. Number 2, lazima uwe na nafasi ambayo una get the right information. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Paulo anasema Festus, tulipokuwa watoto tulinia kama watoto, na tulipokuwa watu wazima tukania kama watu wazima. Paulo anasema tulipokuwa watoto tulitegemea sana maziwa, maana maziwa ni ya watoto, lakini chakula kigumu ni ya watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, neighbor, mahubiri ambayo unahubiriwa sio ya watoto. Gusa mwambie sio ya watoto. Gusa mwambie sio ya watoto. Miaka za nyuma kulikuwa na wimbo ambaye ilikuwa very famous sana kwa redio, maana redio wakati ilikuwa famous sana, kulikuwa na TV ya kuimbia watoto. Na sasa ilikuwa ni gani? Maana ilikuwa ni ya Kikuyu.
Tiga kũrĩra mwana, kũrĩra ũkamũnyonyie mwana.
Exactly. Tiakorera mwana, tiakorera, tiakorera mwana, tiakorera mwana. Ukamonyanye mwana, umenyeretie. Gusa mtu mwambie hata Wasamburu walikuwa wanaimbia watoto hiyo hiyo. Yaani ile kiwango mtoto anaimbiwa, wacha kulia mtoto, nyonya matiti mtoto. Gusa mtu mwambie kama bado unajiona mtoto, pilipili itaikwa kwa matiti sasa. Mambo itaenda maifaza. Kwa sababu watoto hawaoni opportunity. Watoto hawaoni sababu ya kuendelea. Bana tu mtoto aone baba na aone mama, na hiyo kila ambayo hicho kitamtoshelesha at the moment, hiyo iko sawa. Ndio unaona kwamba ndio wale wanacheza cheza kule hawana biashara na kile ninafanya hapa. Tell your neighbor, neighbor, wacha kukubaliana na situation. Waongelesha kumwambia neighbor, wacha kukubaliana na hali. Wacha kuona kwamba kama hakuna mahali unaenda. Ni leo ndio uko chini, but kesho utaenda mbali kwa jina la Bwana. Oh, hallelujah. Nasema leo ndio uko chini.
Yes.
Unajua wakati wowote ukiwa katika njia sawa with the right message, utaendelea tu kusonga mbele bila kuwa discouraged. Lakini wakati utajipata in the wrong position with the wrong message, ni nini itakayofuata? Sema distraction. Ongea, sema distraction. Ni nini? Ni uharibifu. We have many believers ambao tayari hata wamepotesha ni imani na Mungu, wacha wahubiri, kwa sababu wamepata ujumbe ambayo itawapeleka to the right direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unajua, that's why I use phrases today. Angekuwa amenigugulia hii andiko. Ile inasema na wana wa Israeli wakalia sana mbele za Bwana, mpaka Mungu akawaambia, muache kunililia mimi, vunjeni kambi msonge mbele. Gusa mtu mwambie ni wakati wa kuvunja kambi kusonga mbele. Ongelesha mtu mwambie ni wakati wa kuvunja kambi kusonga mbele. Askofu unamaanisha nini? Gusa mtu mwambie ni wakati wa kufadhiliwa na Bwana. Wewe sema ni wakati wa kufadhiliwa na Bwana. Na ufadhili wa Mungu haina kikomo. My friend, my best friend, bila kukaribiana. Mzee anaitwa Donald. Anaitwa nani? Kwani mnaogopa kutaja? Haya, Trump. Alipoingia kwa kiti akasema Rule yake number 1, anataka aondoe ufadhili ya ma NGOs ambazo Waamerikani wamekuwa wakitoa pesa, wamekuwa wakichanga pesa kufadhili mataifa mengine, na Waamerikani hapa wanabaki wakiwa maskini. Alisimamisha hajasimamisha? Maana ni ufadhili ya mwanadamu inakuanga na kikomo. Mwanadamu kuna mahali atakufadhili na asikia amechoka, lakini Bwana akianza kukufadhili hatawahi choka milele. Nasema hatawahi choka milele. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko tayari kufadhiliwa na wewe. Habakuki chapter number 2 and verses number 1. Tuangalie kwa haraka. Habakuki, angalia kwa haraka tafadhali. Kuna kitu nimerudia hapa kusema ya kwamba you must be in the right position. Nisome, nani amepata?
Mimi nitasimama
Mimi nitasimama.
katika zamu yangu,
Mimi nitasimama katika zamu yangu. Kama Biblia ni yako, angalia na basi. Mimi nitasimama katika zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara,
Nitajiweka juu ya mnara,
nitaangalia ili nione atakalo niambia
niangalie vile atakalo niambia
na jinsi nitakavyojibu katika
na jinsi nitakavyojibu katika nini.
habari ya kulalamika kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tabiria maisha yako, sema majira yangu yamefika. Sema kama sijasema, majira yangu yamefika, sitashughulika tena. Inua mikono, sema majira yangu yamefika, sitashughulika tena. Spiritually and physically. Ongea, sema spiritually and physically. In the name of Jesus Christ. Oh, kama unaamini sema hallelujah.
Hallelujah.
Na hakuna kitu hatari, my dear sister Miriam, kama kukubaliana na situation. Kuna jamaa ambaye kwa Biblia anaitwa Mephibosheth. Unajua nani? Mnaelewa the story? Biblia inasema ya kwamba alikuwa wa ukoo wa Jonathan na jamii ikaisha. Alafu yeye akachukuliwa na alikuwa mlemavu akapelekwa wapi? Lodibari. Where a place of no communication. Maandiko yanasema akiwa hapo Mungu akainua mtu. Sema Mungu inua mtu kwa sababu yangu. Mungu akainua Daudi. Na wakati Daudi alipoinuliwa kukaa tu kwa kiti cha enzi, akasema ni akaita watendakazi wake akawaambia, je, kunaye mtu mmoja wa nyumba ya Jonathan rafiki yangu aliyesalia? Wakaulizana, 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 wakasema hakuna. Mmoja akasema kuna jamaa mmoja ambaye tunamjua anaitwa Mephibosheth na ni mlemavu na ako katika nchi ya Lodibari. Maandiko yanasema akaambiwa, wewe vile tu umesema, ondoka uende ukamlete. Maandiko yanasema alipoenda kubebwa, maana maandiko yanasema waliambiwa na mbebe. Walipofikisha kwa nyumba ya mfalme Daudi, Biblia inasema jamaa alisema nini? Wale mnasoma Biblia? Ewe mfalme, uko na nini nami? Mbwa mvu. Uko na nini na mimi? Akaambiwa wacha kujiita mbwa mvu, maana kuanzia leo na kuendelea utakuwa unakula katika meza ya mfalme. Inua mikono yako, sema haleluya. Akaambiwa wacha kujiita mbwa mvu, wacha kujishusha, wacha kujidharau. Jamaa aliyezoea kuishi na madogi na kila kitu kule, jamaa ambaye alikuwa anaona ametupwa. The second command mfalme alipeana, alisema mashamba yote, sema mashamba yote. Ongea, sema mashamba yote. Rudia tena, sema mashamba yote. Na kila ukulima ambayo iliyelimwa mashamba ya ukoo wake zote, miaka hesabiwa kuanzia hizo miaka Watalipa mara saba. Mtu angesema haleluya. Gusa mtu mwambie appointed time. Tell your neighbor, neighbor, kile unahitaji ni usimame kwenye zamu yako ukiwa na the right message. Wakati ulioamriwa ikifika, Mungu ata restore back your life. Mungu ata restore whatever that belong to you. Bwana ataikusanya na ataleta kwa njia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema hata umekuwa miaka ngapi, ni kama umekuwa ukipitia kwenye changamoto, umekuwa ukipitia kwenye mambo mazito, there is an appointed time. Ukisahau tena mambo mengine, wenda tu ukiambia Bwana, majira yangu yamefika. Nasema useme tu majira yangu yamefika. Useme sema majira yangu yamefika. Yale ambaye yamezuiliwa miaka yote Bwana atayapeana. Sasa turudie hii andiko sasa ndio tuteremke kidogo. Ni maandiko mawili tu siko hapo.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Sio hiyo. Turudi mahali kwa Exodus 3. Sorry.
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
Nami nitawapa watu hawa kufadhiliwa mbele ya Wamisri.
mbele ya Wamisri.
Sorry.
Hata itakuwa
Mbele ya Wamisri hata itakuwa
hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda
mtakapokuwa mnanenda zenu hamtaenda tupu.
tupu.
Sema kuanzia sasa nimekataa kwenda tupu.
Kuanzia sasa,
Sema kuanzia leo, kesho nikienda kazini, wiki hii yote, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kurudi nyumbani mikono mitupu.
kuanzia leo, kesho ni
Sema nakataa kurudi nyumbani mikono mitupu. Pokeeni neema kwa jina la Bwana. Wacha leo Bwana awafadhili. Wacha Bwana provide all your needs. Amen.
Amen.
Ni nini ambayo inatakikana? Ni ile ujumbe ya ibada ya kwanza. Ujumbe la mwenye haki ataishi kwa kila wakati. Ukiamka, usiende kama mtu ambaye hana matumaini kazini. Usiende ukiwa desperate. Toka ukiwa na imani. Toka ukiwa na nini? Toka ukiwa na imani. And the Lord God Almighty will provide, will supply all your needs. Usitoke kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Usikubali kutoka na desperate zako za kutoka kwa nyumba upitishe kwa mlango. Zile disappointment yako ya nyumbani, ikifika ni wakati wa kutoka, make sure kwamba umeoga, umevaa vizuri, jipake mafuta, toka shujaa, enda uchukue baraka zako. Nasema toka shujaa, enda uchukue baraka zako. Kama unaamini sema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, kuanzia leo ukitoka kwenda kwenda mlango, toka shujaa. Go and possess your position. Hata kama situation haikai nzuri kwa nyumba, there's no money, hauna vitu ambazo ni kama unaweza toshelesha mahitaji ya kwako. Ni kwa dakika hii hauna, pale nje kimejaa. Hebu msome hii andiko. Unajua hii andiko ni andiko very powerful sana. Unastahili hata ukikuja hapa kuomba, enda ushike maandiko haya na usungumuze vile yanasema. Inasema nini? Tusome, maana imeandikwa tu exactly hapa. Tusomeni. 1 2 twende.
Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa mataifa kwa sababu ya njaa.
Wacha kuuma ulimi, tusome vizuri. Nami nitazidisha nini?
Matunda ya miti, mazao ya mashamba, msipate tena kutukanwa mataifa kwa sababu ya njaa.
Endelea. Nende. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, roho ya kutukanwa na kudharauliwa kwa sababu ya upungufu, kila mmoja sema nakataa kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Pastor Macharia, watu wako na story na watu hawapeanagi story zote wakati moja. Sunday morning, ango yangu ile mzee tunatembeanga naye rafiki yangu James, kwa tunakunywa chai ndio tujiandae kutoka.
Akaanza ka story. Ananiambia Abio, unajua sisi kule tu ango kule kwetu ni Abio. Abio, unajua zamani ulipokuja hapa kuna siku tuliketi na your senior brother Bishop Kilea, mwingine alikuja mnene ambaye aliwahi kuja kuhubiri hapa leo ametoboa masikio kwa aliyekuwa mwizi. Sasa story ilikuwa ni hii kwamba hero tuombeeni jamaa ingine. Sasa hivi mimi sio mtu, jamaa ingine ambaye tumesikia hapo hapa Marla, tunasikia yeye anashonanga, anachona magunia wakiwa na mama mwingine Mkikuyu. Na ni kweli. Sasa hawa hawajui hii magunia alikuwa anachona ya kujenga kanisa. So nilikuwa na mama anaitwa Njeri na mzee anaitwa Baba Gadesha. Sasa hawa ndio walikuwa na sharani ya kuchona magunia wapi? Kwa site ya ambayo tunajenga kanisa. Na unajua nini tunajenga naye kanisa? Ni magunia. So kile nilikuwa nafanya nilikuwa ninaenda nazunguka kwa maduka kuomba magunia. Gusa mtu mwambie imani hata ya mabati hakuna. Ninaomba mnisaidie gunia ile ya sukari. So kanisa yetu wakati hiyo ikiwa ya magunia ilikuwa na rangi tatu. Rangi ya green, ingine inakaa maroon, alafu na ya white. Ilikuwa decorated that way. Green, maroon na white, maana ni magunia. So kulikuwa na hiyo mama Njeri ndiye alikuwa na sharani anachona wakiwa na Baba Gadesha. Mama Njeri anachona, Baba Gadesha ndiye anaenda kupiga magunia. Kumbe at that time my family tu bado wananimonitor. So the information ya kwamba jamaa, tuombeeni jamaa, maana siku hizi tunasikia hapo Magla kazi yake ni kuchona magunia na mama mwingine Mkikuyu. Na ni kweli. Sasa hawakuwa basi wana information ya kwamba ni maono niko nayo ndio ninaendelesha kwa capacity ya kile niko nayo au kwa mahali niko at the moment. So kaniambia kumbe kile ulikuwa unafanya by that time ni kanisa unajenga ambaye saa hii tunaona kanisa ya mawe, tunaona kanisa ya nini? Na wakati hiyo hawakuwa wananidhamini, wanasema jamaa unachona magunia. But I thank God, yes, I was there and I was doing that, lakini nilikuwa kwenye nafasi yangu, kwenye mnara, nikitazama, nikingojea kile Bwana anafanya. Bwana anafanya mpaka leo. I thank God today. Hata sasa tuko kwa mabati sio magunia, lakini hiyo siku nyingine tutakuwa kwa kanisa ambayo inakaa palace. Oh, sema haleluya. Shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele. We are moving by the grace of God. We are moving towards somewhere. Kuna mahali ambayo tunaelekea. Tatu neighbor, mwambie neighbor, kuna mahali ambayo tunaenda. Wafei, sijui kama ulikutanga ile floor yetu ambayo jamaa alikuwa analetanga sawdust. Ulikuta? Mimi by now sasa ningekuwa mpaka hapa ni nyeupe. Ni nini? Hii jamaa anaenda analeta sawdust na mapunda, anamwaga kwa kanisa. Mimi najaribu kuunganisha kiatu yangu kushainisha. Hata yeye mwenyewe ndiye alikuwa anapiga rangi huyu. Lakini nipe dakika 3 4, story itabadilika. Story itafanya nini? Kanyanga inaingia yote mpaka hapa. Bwana bado anafanya jambo. Bwana anafanya jambo. Tell your neighbor, neighbor, Bwana atafadhili maisha yako. Bwana atasupply all your needs. Wacha kuogopa. Wacha kuinvite shetani kwa maisha yako. Kiasi ya kwamba unaogopa ya kwamba hata watoto nitawapea nini? Mimi sina hiki na kile. Who told you that? That is the report of the devil. Hiyo ni sauti ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Did you know hata wakati ulikuwa Pastor Peter Bancho hukuwa na mama na watoto, unajua ndio ulikuwa unateseka kuliko sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio ana supply. Mungu ndio alikuwa anaongezanga. Na mkitaka kujua leo muende kwa manyumba ya mabachelors hizi. Sasa wewe na Yesu wala huyu hizi. Wale ambao hawajaoa, mmoja akiwa huyu. Unaweza kuta kwamba sufuria ya ugali inachemshwa mara tatu. Akipika ugali akishaweka hivi, utashindwa hii ugali ni ya rangi gani? Nyeusi kidogo, ni nyeupe kidogo, ni maruni kidogo, maana imeungua kiasi. Bwana asifiwe sana. Lakini tangu mama aingie, ugali kama ni ya white ni nyeupe, maana sufuria imeo nema. Praise God. Wacha kuogopa maisha. Kuna yule mmoja ambaye ndiye ana control nature. Kuna mmoja ambaye ana supply all your needs. Biblia inasema na Bwana akawafadhili Waisraeli mbele ya Wamisri. Wamisri ni wale ambao wanakuangalia kila wakati, hawaoni kama utatokezea, hawaoni kama unaenda mahali, but I tell you as a man of God, kuna mahali unaenda. Nasema kuna mahali unaenda. Inua mikono yako sema haleluya. Nasema kuna mahali unaenda. Unajua, na ni very funny sana kuwa na mtu ambaye anaamini maandiko ujudi. Kuna kaandiko niliona na ni kweli. Mtu Biblia inasema mtu mmoja akapita karibu na shamba moja. Karibu na nini? Na alipopita karibu na shamba hiyo, akaona lulu iliyofichwa. Mnaelewa hiyo andiko? Lulu iliyofanya nini? Ya dhahabu. Biblia inasema akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akaja akanunua lile shamba. Mungu akufungue macho. Shamba ilikuwa na mwenyewe, na shida ya hiyo shamba haikuwa imefensiwa. Ndio unaona kwamba hii jamaa akapita kwa hiyo shamba. Kwa sababu mwambie enda fence plot yako na shamba yako. Jamaa akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akaja akanunua hiyo shamba. Muda sio muda, akaanza kushimbua ile migodi, akaanza kushimbua ile dhahabu. Biblia inasema yule mwanaume akatajirika tena, akawa tajiri zaidi, kwa sababu aliona kile ambayo mwenye shamba hakuona miaka yote. Hata wengine wenu kuna vitu uko nayo haujawahi jua dhamana yake. Unahitaji Mungu tu akuguze uone dhamana ya kile uko nayo. Nasema uone dhamana ya kile uko nayo. Nasema uone dhamana ya kile uko nayo. Inua mikono yako sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba unifungue macho ya rohoni. Wakati Mungu anataka kukufadhili, anaanza kuleta some senses in your mind. Anaanza kukunong'onezea kutoka ndani. Anaweza kukupea mawazo, anaanza kukuchanua kisiri kule ndani. Na ni vizuri kuwa sensitive to the Holy Spirit, ndio uweze kuelewa what we call appointed time. Acha niseme hivi, niko karibu kumaliza. Na hakuna kitu kibaya watakatifu kama kupotesha majira. Sema kupotesha majira. Again, sema kupotesha majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kijana au msichana inafika mahali mpaka mzazi anakuambia, Elias, kwani sijaiona ukiongea na kasichana? Hiyo mama anakuambia umetosha kuoa, tafadhali ongelesha wasichana, maana wakati umefanya nini? Ni kweli. Na ukweli ni ya kwamba si kinastahili tu hiyo mwanadamu kuwa na hiyo sense ya kwamba ni wakati wangu wa kufanya nini? Ya kuoa. Ni wakati wangu wa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingi kuna watu ambao wameharibu majira kwa sababu hawaelewi appointed time.
Hebu ongelesha mtu, mwambie neighbor, ni nini unasikia kufanya kwa majira haya? Ongelesha huyo mtu, mwambie neighbor, ni nini unasikianga unataka kufanya ndani ya roho yako? Saa hii hiyo feeling ni gani? Ni nini hicho ambayo unahisi kufanya? Sasa ukiuliza my daughter Natalie hapa ni nini unafikiria, na anasema kwamba tu nafikiria vile nitapita mtihani, nafikiria vile nitaenda sijui grade what. Maana hiyo ndio majira yake, si ni kweli? Lakini wewe sasa ambia huyu Judy, wewe unafikiria nini? Unasikia anakuambia kwamba nafikiria kununua shamba, nafikiria kujenga, nafikiria kulima, nafikiria kufanya ABCD. Yaani na katikati ya hiyo kuna kile ambacho Mungu anaichochea mbeleni. Kuna hiyo kitu kana move from inside you. Amen. Na wakati utaamka na uende na hiyo sense. Sasa ufadhili wa Mungu unaanzia wapi? Wewe, niko karibu kumaliza. Wakati utaamka Pastor Macharia na uende ufanye kitu hicho ambayo unasikia ndani yako, I'm feeling to do this. Ndio mambo ni manne matano, kuna ile, lakini kuna kile ambayo unasikia unashawishika from inside you. Utakapochukua hatua toward that, kuelekea hiyo, ufadhili inaanza. Sema ufadhili inaanza. Ongea, sema ufadhili inaanza. Wewe sema ufadhili inafanya nini? Inaanza. Ufadhili inaanza wakati unapoamka kuelekea kile ambayo unahisi kufanya. Soma mstari wa 22 nifungie hapo.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani,
na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu,
na kwa huyo akae naye nyumbani, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtafika wana wenu na binti zenu.
nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Andiko pale mbele nasema Bwana atafadhili watu wao mbele ya wa Misri. Mwisho hii andiko nasema mtawateka nyara wa nini? Sema kuanzia leo Wamisri wote nitawateka nyara. Sema nitawateka nyara. Nini? Kwa nini? Kwa sababu kila ufadhili inaleta utajiri. Sema amen. Na utajiri ukiingia huwa inaleta vitu mbili. Fanya hivi nikimaliza. Sema mbili. One, inajenga jina ya mtu. Wewe inajenga nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anafanikiwa au Mungu anafanikisha mtu, huyo mtu ufanisi yake utasikika kutoka mbali kupitia jina Neema.
Yes.
Neema. Kuna matajiri sahi Central Kenya hawatawahi sahaulika. Moja ni nani? SK. Kwa nini? Wacha kufunga macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina umeona SK Macharia macho kwa macho? Lakini umesikia?
Nimemuona tu kwa TV
Na kusikia. Wewe umemuona? Lakini anasikika kila mara.
kila mahali
Mzee hata hana maneno mengi. Anaongea tu rahisi rahisi hivi. Lakini all the great men in this nation, not men of God, hata our politician, wanajiassociate na yeye.
na yeye.
Nani mwingine? Chris Kirubi. Hata hatujui mali zake, lakini jina yake liko wapi? Nani huyo mwingine?
Jomo Kenyatta, Mwanga Equity.
Mzee wa Equity, anaitwa ni James nani? Huyu wa Equity. Anaitwa Mwangi. Mpaka akateuliwa na serikali ya mzee hayati Mwai Kibaki kuwa kiongozi ya Vision 2030.
That.
Maana amedemonstrate ability. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu, hata chief hatanitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hii jamaa alipewa chama ya yule mzee wakili Paul Muite. Wewe hujui mtu ambaye amepewa chama? Anaitwa nani? Kuna watu ambao utajiri ikikuja jina yako lazima isikike. Sema kuanzia leo. Ombe, sema hiyo jina yako, sema kuanzia leo. Hii jina Simon Lemarimbe itasikika dunia yote. Sema siweke jina yako, achana na jina yako, na kama hujui taja jina yako, sema hii jina Simon Lemarimbe itasikika kwa makabila yote katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, wanaotaja jina yangu nitakufa lini? Sema watakaa wakingoja, maana itasikika zaidi. Pokea ufadhili wa Bwana kwa jina la Yesu. Nasema pokea ufadhili wa Bwana kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema sasa wakitoka, Biblia inasema wanawake wao wakaambiwa muende kwa majirani. Sema kwa majirani. Muende mchukue nini? Fedha,
Na dhahabu na mavazi.
dhahabu na mavazi. Mavazi inasimamia utukufu. Na wana wenu wa kiume na wa kike watavaa mavazi ambayo walitembea naye miaka 40, hawajawahi shaka. Na miguu yao haijawahi fura. Salamia mtu mwambie ufadhili wa Mungu ni wa baraka sana. Sasa neno la mwisho, Proverbs 16 verse 7. Proverbs 16 verse 7. Nenda gosha mwathani tondu niwe mũnyũmbi, wĩtĩragia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, ĩrĩa matiganĩirio ngoro ngoro mwendani. Nĩndagũgoca nĩ tondũ nĩndagũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, wĩtĩragia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, na ĩrĩa matiganĩirio ngoro ngoro mwendani. Nĩndagũgoca nĩ tondũ wĩ mwega. Nitaenda kutafuta Apostle Maina Ng'ang'a niombee, nataka kuimba. Bwana asifiwe sana. Unajua mzee ni wa maajabu sana. Nimeona umekuja na gitaa. Unajua kucheza?
Kama nimesahau kidogo.
Nimekemea roho ya kusahau. Sasa mimi nataka nicheze na wewe unataka kusahau. Hebu tusome Proverbs hiyo.
Proverbs 16:7. Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
hata adui zake huwapatanisha na.
hata adui zake umpatanisha naye. Leo naomba maadui zako wakutafute kwa jina la Bwana. Nasema kuanzia leo maadui zako wakutafute. Njia za Bwana zikimpendeza mtu, njia za mtu zikimpendeza Bwana, Biblia inasema Bwana umpatanisha na nini? Adui zako. Kuna njia nyingine rahisi ya kurudisha maadui. Wakati watu wanakutenga, wakati watu wanakupiga, prove them wrong by doing something. Usiwahi kubali kushambuliwa na wewe unalala shali ya kwamba nimeisha. Wakati wanapokuinukia kujaribu kukudestroy, please do the right thing. Fanya mambo ya development. Ni mrajigo. Unajua hiyo kwanza ni kujiponya. Maana wakati wanapokufikiria umeisha na kweli wanakugonga right left center, do the necessary thing. Make sure kwamba unaenda extra mile kwa kufanya mambo ya kimaendeleo. Wacha waone. Nasema wacha waone. Amuka hata siku moja tu, nunua mkebe ya rangi ya 1200 na ulipe fundi shilingi 400. Piga hiyo nyumba rangi, alafu wakaribishwe wakunywe kahawa.
Si ati vile umeachwa, nyumba inakaa kama imeparara, wewe unakaa kama umeshakaa. Piga nguo pasi, tokezea. That's why I said there earlier, usikubali kutoka na frustration yako kwa nyumba upite na ile mlango. Hata Biblia haijaruhusu hiyo. Maandiko yanasema hata ukiwa kwenye maombi ya kufunga na uso paka mafuta, ndio mtu ambaye anakuona asione kama umeoreka. Wapendwa, sometimes unapitia moto. Sema moto. Ruth, moto. Lakini ninajijaza. Nina baba napiga pafi. Pita karibu na wao wasikie Yesu ni Bwana. The blessed one of the Lord. Pokeeni neema ya kujijaza kwa jina la Bwana. Nasema pokea neema ya kujijaza. Tusimame kwa miguu yetu. Na nataka useme leo Mungu ananifadhili. Hata usiombe vitu vingi, sema tu Bwana unanifadhili. Simama kwa miguu yako. Nyosha hizo mikono yako miwili. Mwambie Bwana asante Bwana, mwaka hii utanifadhili katika jina la Yesu. Nenea miezi. Nilikuwa nimesema asubuhi kwa ibada ya pili kila mmoja atanenea miezi 6 ambayo imebaki. Mwambie Bwana June, July, August, September, October, November, December, oh January 2027. Sema Bwana utanifadhili. Zungumzia ufadhili wa Bwana. Ninakataa roho ya kutangulia, ninakataa roho ya kunishusha. Oh, mwezi wa Juni ambaye inaingia, utajiri itanitafuta. Tembea kwa neema. Oh, shakata la Masaya. Sema Bwana wa majeshi, roho ya miujiza, roho ya miujiza, roho ya miujiza itanitafuta before the end of this month of June, May. In the name of Jesus Christ, June is my month of miracles. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Tarehe 7 ni siku ambayo miujiza yatakuwa tele, utajiri na mali yatakuwa kwenye madhabahu ya Healing Sanctuary Maralal. Mwezi wa Julai hapa kutakuwa na uwezo usio wa kawaida katika jina la Yesu. Mwezi wa August kwa our national conference, Mungu wa Israeli, matendo ya ajabu yataonekana, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia, watu watafunguliwa mbingu, watu wataokoka. My God and my Father, mwezi wa Septemba mbingu yangu itashuka katika jina la Yesu. Ni majira ya mavuno. Mwezi wa 9 huwa inasimamia kuzalisha, wala inasimamia mavuno. Mwezi wa 9 ni mwezi wangu ya mavuno, ni mwezi wangu wa kuzalisha katika jina la Yesu. Mwezi wa Oktoba ni mwezi wangu wa nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Unyevu wa Bwana utakuwa juu zaidi, kibali cha Bwana kitanikalia mwezi wa Novemba. Shakaraba matodolobozika na Masaya itakuwa ni mwezi wangu wa kutamalaki. Ninapo Disemba ni mwezi wangu ya furaha ya kushangilia matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa kwa miezi ambayo zimebaki, magonjwa ya mapepo, magonjwa ya wachawi, magonjwa ya washirikina, maroho za unajisi, ninaisambaratisha kinyume cha kanisa la Bwana. Linabariki watu hawa, roho ya kufadhiliwa, wafadhiliwe wakitoka, watoto wao wapate kufadhiliwa, uzao wao wafadhiliwe, jamii zao zifadhiliwe, kazi ya mikono ifadhiliwe, wale wana kazi wapokee kazi, wale wanatafuta ujira wakapata ujira, biashara zikanawiri katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neema, asante kwa kibali. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Sasa sema maneno haya tunapomaliza. Nyosha hizo mikono. Sema Bwana Yesu, mimi nitakuwa mzima na uheri wa afya, mawazo, roho, hisia yangu itakuwa salama. Sema nakemea magonjwa ya Misri, magonjwa ya mawazo, magonjwa ya kila aina haitakaribia mwili wangu. Sema kwa jina la Yesu, roho ya utajiri na heshima ni sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kila aina yote ya frustration kwa anga ya Kenya haitanigusa. Ninapaka lango langu kwa damu ya Yesu.
Kwamba neema ya Bwana itanitosha. Asante kwa ufadhili, asante kwa ulinzi na asante kwa amani. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Amen.
Please, my brothers and sisters, kutoka leo na kuendelea, chochote ambayo utakusudia itendeke kwa jina la Yesu. Nasema itendeke kwa jina la Bwana. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Don't doubt yourself, also don't doubt your prophet. Nimesema as your prophet, nenda ufanikiwe. Nasema nenda ufanikiwe. Usiwahi pungukiwa na amani, usiwahi pungukiwa na afya, usiwahi pungukiwa na furaha. Wacha kicheko ya Kristo ikawa juu ya maisha yako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Shalom, shalom.